Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahabatihi ashurafa. Amma ba'du, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Ujumbe wa Ramadhani, tupo katika mwendelezo wa darsa zetu za Ramadhani, ikiwa leo tutakumbushana utamaduni wa kupelekeana futari. Utamaduni wa kupelekeana futari. Jambo hili ndugu mtazamaji, msingi wake ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu fad'u lahu bil khair, yoyote ambaye amekufanyieni wema basi mlipeni, kama hamjapata cha kumlipa muombeni dua. Tunaona katika majumba yetu utamaduni huu unavyoendelea kwamba analeta mtu futari katika nyumba naye anapelekewa. Huyu kaleta vipopoo, yule anapelekewa tambi. Huyu kaleta majimbi, anapelekewa hichi. Kwa hiyo anakupa na wewe unampa. Hapa tunajifunza kitu gani katika imani? Tunajifunza kwamba ndugu yako akikufanyia ihsan, basi unatakiwa umlipe ihsan vile vile. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo ya ihsan ni ihsan, jazaan wifaqa. Lakini pia vile vile tukumbuke kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni kigezo chetu, yeye alikuwa na sifa kama hii. Alikuwa na sifa ya al-ihsan. Tumeona katika vita vya Badri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaambia maswahaba zake, mnaenda vitani musije mkamua Abul Bukhturiyu. Kwa nini aseme msimue Abul Bukhturiyu na yeye ni katika makafiri? Kwa sababu Bwana Mtume wakati anaishi katika mji wa Makka alizingirwa na Makuraishi, akaambiwa hakuna kununua wala hakuna kuuza wala hamna kuoa wala kuolewa na wala hamna kutoka. Wakaishi katika maisha ya dhiki kwa muda wa kipindi kirefu, wakawa hawana chakula, wanakula mpaka majani, mpaka makafiri wenyewe wakawa wanaona huruma. Miongoni mwa hao ni Abul Bukhturiyu ambaye yeye alikuwa akitoka usiku kwa kujificha na kuchukua chakula kumpelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa yeye ni kafiri. Bwana Mtume akafurahishwa sana na kitendo kile. Wakati wa vita vya Badri katika mwaka wa pili, mwisho mwisho kabisa, Bwana Mtume akatangaza akasema, mnaenda vitani lakini msije mkamua Abul Bukhturiyu. Kwa nini? Anataka kulipa ihsani kwa ihsani. Kwa hiyo sifa hii alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, na sisi sasa hivi Waislamu tunaiendeleza katika mwezi wa Ramadhan, na hii inshallah isiwe katika mwezi huu wa Ramadhani peke yake, bali iwe mpaka katika miezi itakayobaki. Nukta ya pili ambayo nataka kuizungumza katika utamaduni huu kwamba imezoeleka kwamba mtu akikuletea na wewe umpelekee. Endapo itatokezea siku moja kwamba Muislamu ameleta chakula kwa Muislamu mwenzake, halafu baadaye huyu alioletewa asipeleke kule, inaonekana kama kafanya kitendo ambacho si kizuri. Lakini mimi natoa tambii kwamba hilo jambo lisikuhuzunishe wala lisikubabaishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu si lazima kwamba mtu unayempelekea, unayemfanyia ihsan na wewe akulipe ile ihsani yako. Na ndio maana mwanazuoni mmoja mkubwa anaitwa Dr. Mustafa Sibai katika kitabu chake kinachosema Hakadha Allamatni Alhayat, hivi ndio maisha alivyonifunza, anasema la tantadhir min ikhwanika an yubadiluka ihsanan biihsanin ma'rufan bima'ruf fa inna at-taqsira min tabi'ati al-insan wantadhir min rabbika an yukafi'aka al-khairu khaira wa hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Usisubiri kwa ndugu yako Muislamu kwamba umfanyie wema na yeye akufanyie wema. Usifanye wema halafu na wewe ukataka kulipiziwa wema. Fanya wema uondoke, na subiri malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tantadhir min ikhwanika, usisubiri kwa ndugu zako, an yubadiluka ihsanan bi ihsan, kwamba wewe mwafanyia wema na wao wakufanyia wema vile vile. Limadha? Lianna taksira min tabi'ati al-insan, kwa sababu kukosea ni katika tabia za binadamu. Inawezekana siku ile kakosa, hana cha kukuletea ndugu yangu wa Kiislamu. Sasa wewe unalalamika tu, mtu fulani ndo tabia yake, tunampelekea yeye tu, yeye hatuletei. Au saa nyingine unaweza kusema maneno, sisi tunampelekea vizuri vizuri tu, yeye kila siku atuletea mihogo, hana hata madagaa. Hapana. Unatakiwa tujifunze tarbiyatun hasana, tumuige Bwana Mtume. La tantadhir min ikhwanika an yubadiluka ma'rufan bima'ruf fa inna at-taqsira min tabi'ati al-insan, kwa sababu kukosea ni katika tabia ya binadamu. Wantadhir min rabbika an yukafi'aka al-khairu khaira, nasubiri kwa Mola wako, fanya wema alafu akulipe. Allah ndo mwenye tabia hiyo peke yake, kwamba ukitenda naye anakupa, si mwanadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani mwezi